Mbona nimesalimia
Na sisi roho mbaya si tunaiweza. Walikupiga.
yeye utafikiri hatujui, alafu ndo kila sehemu tunazunguka nao.
Huyo anamwambia hivyo kwa sababu dada yangu. Huyu anamwambia hivyo kwa sababu dada yangu. Wewe unashinda kusalimia hivi.
Una lolote. Kwa hiyo nataka nije kukumbatia au?
Unisalimie. Mbona mjomba wangu kanisalimia?
Aende sana.
Yule.
Nikishasema za asubuhi kama wewe hujaitika utajua mwenyewe.
Sasa.
Bana, toka nayo. Ni swala la muda tu.
Nani? Nimwambia wale.
Nimwambie mtu akija na ushamwambia na wewe?
Ah, nimwambia yule nani.
Ushampigia simu?
Eh.
Kuna kundambanda
Anaelewi.
kundambanda kishachukua sigara zake moja elewi bana.
Karibu sana kama mwanangu, lazima nimbembeleze mpaka atafix.
Ona siku ulivyokuwa umependeza. Na vile mnavyotupiga.
Kujikusanya kuanza kwa kuweka mipango na mikakati ya siku inaanzaje siku ya leo. Tunaona nyota wote wakiwapo hapa, kocha Nasreddine Nabi na benchi zima la ufundi wameseti kazi, kadhalika mratibu wa timu.
Allez, on commence, les gars, allez, hop.
Mazoezi yanaanza.
Allez, hop, avec attention, ici, go, go, go.
Yes, tunamwona meneja wa kikosi cha wananchi Young Africans Walter Harrison akiwa anasimamia uzuri mazoezi na kila kinachoendelea pale timu inapokuwepo. Yes, na anachokifanya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, mazoezi yakiwa yanaendelea namna hiyo chini ya kocha Vunga. Haya ni maandalizi ya kwenda kuivaa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Dennis Nkane. Yes, tunamwona TJ naye akiwa anajiweka uzuri kabisa, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri zaidi kunako kitengo cha digital cha Yanga, kupatia picha zenye ubora wa hali ya juu, mng'ao angavu za shughuli za wananchi. Yes, mazoezi hayo ya kutafuta recovery na kuweka miili fiti kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kimbinu sasa, wachezaji wakiwa wanajiweka imara. Na kikosi cha Yanga kinakosa baadhi ya nyota akiwamo Yannick Bangala Litombo.
Tano Morrison Bernard.
Niki kaongele kule.
Yes, ikiwa ikiwa ni Novemba 21, imebaki siku moja kabla ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na Afrika Mashariki, Dodoma Jiji wakiikaribisha Young Africans. Tayari Young Africans wapo kunako uwanja ambao mchezo huu utachezewa. Mchezo huu utachezwa hapa Dodoma Jiji akiikaribisha Young Africans Novemba 22. Sasa hivi ni kikosi kikiwa kinafanya maandalizi yake ya mwisho, mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwavaa wenyeji wao kunako dimba hili la Liti. Ni uwanja wa Liti mkoani Singida.
Ni Yanga Sports Club wakiwa wanaendelea kujinoa hapa katika uwanja wa CCM Liti kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa mkoani Singida. Na hii ni kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi yao, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni. Na sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya kile ambacho kitaendelea kabla na baada ya mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji lakini pia wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Kaa karibu nasi Mpenja TV kuhakikisha haupitwi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange huo wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe tu katika mtanange huo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambao ni wenyeji wa mchezo. Yanga wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 8, wametoa sare michezo miwili wakiwa na alama 26. Lakini katika upande wa Dodoma Jiji katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wao wako nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wamecheza michezo 11, wameshinda michezo miwili, wametoa sare michezo mitatu, lakini pia wamepoteza michezo 6 huku wakiwa na alama 9. Nani ataibuka kidedea kwenye mchezo huu? Lakini dakika 90 za mchezo na pichi ndio ambayo itaamua kama ni wenyeji wa mchezo Dodoma Jiji ama ni wageni wa mchezo Yanga Sports Club.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.